J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Majina ni nani?
Fresh, namshukuru Mungu. Muksini Mzamiru.
Msini, umeona soka lile?
Soka kawaida tu.
Kawaida mtu kagongwa bao tatu leo.
Huwezi kucheza na Kagera, huwezi kucheza na Kagera afu kasema umecheza. Ndio maana wenyewe wanasema mazoezi haya.
Huwezi kucheza na Kagera ukasema umecheza vipi wakati unaona kabisa mpira umechezwa ule. Na Kagera alikuwa nao anautaka ushindi.
Ya kawaida kwanza ile penalti ile. Yule mwamuzi anafungiwa yule.
Kwa nini afungiwe mwamuzi?
Mtu si umeona? Brother, wewe ulikuwa uwanjani? Eh?
Kipa si ametoka?
Hamna, si akacha mguu mmoja huku kwenye mstari.
Mguu mmoja kwenye mstari kivipi?
Wakati ana dive, mguu mmoja si kwa mstari, kwenye mstari.
Una wewe kwa upande wako una mashaka nayo ile penalti.
Ile penalti wewe ukienda angalia kwenye Azam TV utaamini. Haya ndio maana wenzio wanaita mazoezi. Haya, hii sio mechi ya kawaida, wamecheza kawaida sana.
Kiwango umekionaje lakini cha Simba?
Kawaida mno, Nana ndoka ndoka tu Nana. Huyo nani huyo mzee babu huyo. Nani huyo nani huyo Boko. Asa goli ile sikapewa tu. Sasa ile kuna goli la mipango pale. Umeliona? Goli gani la mipango pale?
Kwa hiyo huoni tofauti ya Simba ambayo ya mwanzo na hii?
Tofauti, hamna tofauti yoyote. Huwezi kucheza na Kagera ukasema kuna tofauti. Subiri Jumanne ndio utaelewa kwamba nilichoongea ni ukweli au uongo.
Nataka kuniambia hujaona soka la Benchika?
Hamna soka lolote, ndo yale yale tu babu. Umeona soka gani sasa pale?
Mechi ya mwisho walisare, mechi ya leo wameshinda, lakini naona kabisa kuna tofauti.
Wamesema na timu gani?
Namungo.
Namungo iko vizuri, wachezaji key players wapo vizuri. Hasa hawa nani Kagera hao, kuna wazee akina Chirwa, akina Kiza.
Kwani wewe ulitegemea uone soka la aina gani?
Soka kama tunaocheza sisi. Unalijua hilo soka? Tuliwapigia hapa Mwanza Mkapa 5 tarehe 5, 5.
La Bonito.
Hatari. Soka la Gamondi hilo.
Kwa hiyo unataka ku appreciate kabisa mpinzani wako anavyocheza.
Yaani hii sio timu ya kujipima kwamba Simba sasa hivi wameimprove.
Hizi ni salamu wana Simba wanazituma sasa kwa Wydad Casablanca.
Ndio tunakwambia tusubiri Jumanne utaona watachofanyiwa hapa. Kwa ule mpira wao akina Maloni wanaocheza hivi.
Jumanne wanapata ushindi, wanapata alama tatu ambazo zinawapa matumaini kwenda mbele. Tuliona kule nani Marrakech ilivyokuwa.
Wydad sasa hivi washasoma na washakuwa na roho ile ya kutaka robo finali. Watacheza mpira ambao hujawahi kuona hapa. Hao ndo desturi ya Waarabu, wanacheza kwa malengo, hawataki kujichosha. Kwani umeona walicheza dakika zote 90 zote, dakika 93 wakaachia bao. Ndio wanacheza kwa malengo. Kwa hiyo hapa Jumanne tutegemea 5, 6 au 3 kuanzia humo. Utapigwa nyingi tu.
Sawa sawa. Madhaifu ya Kagera Sugar uliona wapi kwa upande wako?
Madhaifu ni kiungo, ndio maana Kanuti alikuwa anazunguka tu. Leo Kanuti angekuwa makini leo, angechukua hata magoli matatu hivi, angeondoka na mpira. Kiungo akikuwa vizuri leo cha Kagera. Sijui kwa sababu gani, lakini nahisi labda sijui majeruhi anamwandama yule mwalimu. Ila kiukweli kiungo ndio kilikuwa hamna kitu leo. Ndio maana leo Kanuti kacheza vizuri, hata kadi hana leo.
Na sehemu gani Simba alikuwa bora zaidi leo?
Sehemu ambayo ilikuwa bora ni kwa nani huyu? Si ndio huyo kiungo Kanuti? Leo Kanuti leo ndio alikuwa vizuri.
Mzamiru amepata nafasi leo kwenye kikosi cha Benchika. Umeonaje?
Mzamiru mimi always namwamini, niko vizuri. Yuko fresh tu.
Sawa sawa. Kesho mechi yenu mnacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mechi aina gani unaiona?
Mechi ya kesho na sisi tunaenda kupasha misuli. So Mtibwa Sugar sio timu ya kututisha sana, tujiandae tuseme sana. Tunaenda kupasha misuli kesho kwa ajili ya Medeama hapa.
Sawa sawa. So far ligi unaionaje Simba akiwa tayari anaona amerejea katika ubora ambao yeye anauhitaji?
Ligi bado ngumu. Ligi bado ngumu. Tunajitahidi, Azamu sasa hivi wanaongoza ligi, wanajipamba kwamba wako vizuri, lakini na sisi tuko tunakuja kwa sababu tuna vipolo hapa, tutacheza, tutachukua ndoo yetu tu, ni kawaida tu. Tushazoea sasa hivi tunachukua triple.
Unaambiaje mashabiki wa Simba kwa furaha leo?
Mashabiki wa Simba nawaambia wafurahi kidogo, maana muda bado. Maana Jumanne watakuja kulia hapa, watasikia Benchika hana kitu, Benchika anatumisha tumbo tu.
Utasikia hapo Jumanne.
Wewe hapo unacheza lini tena?
Mimi nacheza na Medeama tarehe 20 kama sikosei kitu kama hicho.
Maana mnapishana siku moja.
Kikubwa wasiloge uwanja wetu ule. Hilo tu. Wasiweke mikosi. Wakiweka mikosi tutacheza ovyo kweli, lakini wakicheza na kawaamini wakatumia nguvu zao, wasitumie uchawi. Kiukweli tutashinda sisi, ndo na tuna matumaini makubwa sana ya kuingia robo finali.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.